Kadha. Tuko hapa na party leader wa chama cha DAP, kiongozi Ndume Eugene Wamalwa. Vile vile tuko hapa na striker wetu Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Tuko vile vile na aliyekuwa speaker na Attorney General wetu Mheshimiwa JB Muturi. Tuko hapa na MP wetu kijana Mluya ogopi Peter Salasya. Vile vile tuko hapa pia na mbunge wa kutoka kule Roysambu Mheshimiwa Mwafrika ako hapa na sisi. Vile vile tuko hapa na msichana kutoka kule Kisii Senator Orwoba ako na sisi hapa. Vile vile tuko hapa na senator wa kule Kitui Enoch. Wapi Enoch Wambua? Kutoka kule Kitui. Vile vile tuko hapa na mtoto wenyu ambaye tulimteua akakuwa NEC member wa DCP, Wakili Busiega. Tuko naye hapa. Tuko hapa na mtu wa kusema inaingia Kasongo ndani ndani, anaitwa Riggy G. Yeye ako hapa. Sasa kwa sababu ya muda tutaenda haraka. Mimi pati tuko hapa shujaa, kiongozi wa Waluhya ndume, anaitwa George Natembeya. Huyu Natembeya ni ndume, sio ndume? Bas vile vile Mheshimiwa Susan Kiamba wa Makueni vile vile ako hapa na sisi. Asante sana. So kwa haraka, bring the names. I'll recognize all of them. Bas. Sawa. Niandikie majina yote ni recognize waheshimiwa wageni wetu wote kutoka kule Machakos. Just write the names. Kelly. Bas, mimi leo hapa nimekuja tu kuhakikishia vinara wetu wa United Alternative Government kwamba mimi nimetembea Kenya nzima. Kule mlima wanasema ni one term. Kule Coast wanasema ni one term. Kule kwa Wakisii wanasema ni one term. Hata juzi tumekuwa Bonde la Ufa wanasema ni one term. Mimi nimekuja kuhakikishia hawa viongozi kwamba hapa nyumbani mahali ninatoka, hapa ni one term. Hapa ni one term. Mheshimiwa Kalonzo, I want to assure you, hii porojo unasikia kwamba ati kuna watu wa two term hapa ni porojo tu. Mimi nataka kuhakikishia kwamba hawa Waluhya, wakati bei ya mafuta inapanda, pia hawa Waluhya wanaumia. Wakati bei ya bidhaa ya nyumba inapanda, pia hawa Waluhya wanaumia. Mheshimiwa Kalonzo, I want to tell you that wakati tulipoteza Gen Z mwaka wa 2024, wengi wa wale Gen Z ambao waliuawa walikuwa wanatoka hapa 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 Western. Hawa Waluhya hawajasahau kwamba huyu Kasongo amekuwa akiua Gen Z wetu kwa marisasi. Sisi tumekubaliana. Mimi nimeona katika hii budget ambayo walisoma jana, Kasongo alikubaliana na Raila kwamba anaenda kucompensate zile familia ambazo zilipoteza Gen Z wao. Lakini kwa hii budget Kasongo hajaweka shilingi hata moja kulipa zile familia. Sisi tumeambia Kasongo, kama itafika tarehe 25 mwezi huu, 25th of June, ndio ile siku mliua maGen Z.
Kama 25th of June itafika na serikali yako haitakuwa imecompensate wale familia za hizo wale Gen Z, sisi wote Kenya nzima tutajitokeza kwa wingi, tutembee mpaka State House, mpaka ulipe zile familia ambazo watoto wao walikufa. Mimi nimeambia Kasongo, kama wewe unaona wale vijana wanatosha milioni tatu tatu kila mtu, kwa sababu nasikia unapanga kuwalipa milioni 3, sisi tunasema ni sawa, wewe lipa milioni 3 hizo familia. Lakini ukimaliza kulipa hizo familia, mimi Cleophas Wahungu Malala nitapeana namba yako wewe William Ruto, namba yako ya M-Pesa. Kila Mkenya akutumie shilingi moja moja. Ikifika milioni 3 pia wewe utupatie mtoto wako tuue, tuone kama hiyo pesa inatosha maisha ya mtoto. Niseme nisiseme? Nitoboe nisitoboe? Wacha niwaambie, dunia nzima imesema huyu mtu anaenda nyumbani. Huyu Kalonzo Musyoka, yeye ameshika William Ruto mikono mbili, amepanua kabisa. Huyu Eugene Wamalwa vile unaona ameshika masikio, amevuruta kabisa. Huyu Natembeya ambaye unaona ameshika miguu mbili ya William, amepanua hivi kabisa. Na mimi Cleophas Malala nimeshika yeye makende, nifinye nisifinye? Nifinye nisifinye? Nataka nikisema William nasema finya. William Ruto aende asiende? Lakini tukiua nyoka tunaua na vifaranga yake, tunaua na mayai yake. Iko mayai ya Kasongo hapa Kakamega, na mayai kubwa kabisa hapa Kakamega inaitwa Fernandes Kandabongoman Baraza. Mimi nataka mkipeleka William Ruto nyumbani, huyo Baraza pia aende nyumbani. Baraza aende asiende? Apotee asipotee? Mimi naomba tafadhali, nyinyi mlinipatia kura mingi mwaka wa 2022. Mimi nimejitokeza tena kusimama kiti cha ugavana hapa kaunti ya Kakamega. Munipatie nguvu zenyu. Munipatie nguvu zenyu. Mtanipatia? Mimi nimesema hii story wanafanya hapa kwa kaunti. Oparanya aliacha kaunti yetu ikifanya kazi. ECD classes zilikuwa zinafanya kazi. Alikuwa anaweka maji katika kila nyumba. Huyu jamaa amefika hapa tangu awache ile dairy Tombo, si ndio? Tumberi, si ndio? Tumberi Dairy Farm inafanya kweli? Amemalizisha. Yeye amewacha project zote ambazo Oparanya alikuwa anafanya. Mimi ninaomba mnipatie nguvu, niende nihakikishe kwamba nimeregesha ile heshima ya watu wa Kakamega. Nitakuwa nawania kiti cha ugavana na niko na uhakika hapa Malava nyinyi ndio mlinipatia kura mingi hata kuliko kule kwetu. Bado mko na imani na mimi? Nataka nikisema Cleo mnasema governor. Nikisema governor mnasema Cleo. Cleo! Governor! Sasa Eugene, umeona hii maneno mimi nimemaliza. Ni baraka yako mimi naomba. Ni baraka ya Natembeya mimi naomba. Ni baraka ya Kalonzo mimi naomba. Mkinishika mkono mimi nitakuwa nimemaliza. Na mwisho, sisi kama jamii ya Waluhya tumechezewa kwa muda mrefu. Tumekaa chini tukaona haitakuwa mambo ya Waluhya kugawanika kila wakati. Mimi nimesema mimi nitaungana mkono na Waluhya wote kuhakikisha heshima ya Mluhya imetimizwa. Mimi Eugene Wamalwa, George Natembeya, Khalwale, Edwin Sifuna, tutashikana. Hakuna yule ambaye ataenda kando. Tukisema kwamba huyu Wamalwa anatosha kuwa rais, tunaunga yeye mkono, si ndio? Tukisema ni Natembeya, tunaunga yeye mkono. Tukisema ni kijana yetu Edwin Sifuna, sisi wote tunaunga yeye mkono.
Mudavadi na Wetangula wamekula ya kutosha. Mnajua Mudavadi na Wetangula wanaitwa bure na kabisa. Mmoja anaitwa bure, mwingine anaitwa ni kabisa. Waende wasiende? Sasa nichukue fursa hii kukaribisha, na kabla nikaribishe Mheshimiwa Eugene, niko hapa na daktari wakili wetu, ningependa awasalamie na pia nilete salamu zake. Mumepokea salamu za Panyako? Wacha tu mwenyeji atusalamie alafu tupeleke kwenye principals.
Bandu be Malava milembe, bandu banje baingo milembe. Nise mwana wenyu Edgar Busiega Mwanga. Your Excellencies, I welcome you in Malava. This is Malava. This is our home. Bandu banje nenya khubola endi khwachaka safari yokhusinjira bubunge mwaka kuwere. Simoya sapota. Ola bundu khulechera Panyako. Sikhwakhola khurio. Batse bamwibire kura. Khwatsia mukoti bakhola corruption iweneyi. Khwabola khuri ekura ninye mulamuwa mwaka kuletsanga. Nenya khubareba lirebo. Mulekombanga lushe nomba tawe? Nenya khureba bulayi bwene. Ngalishe mushikuri nomba tawe? Simulala mbere na amani. Kwa hivyo esie mbere tayari nimumbora muri ngalushe mushikuri, mbere tayari khukalukha mushikuri. Omujumbe alikho yenjira mwidirisha. Yebatila nende Faruk bera bandu bakhupaka bandu befu nobola rufure kura kweli. Msatsa watukha asinjirano. Nimumberesia nafasi nakalukha. Mulamburiranga. Asante.
Asante. Sasa kwa niaba ya wabunge wote tutapatia mmoja aongee, kwa sababu tunaenda Mayuge alafu tuende kule Shikomari, alafu wabunge wengine wataongea kule. Huko. Tunataka kwanza Mheshimiwa Wambua Enoch kutoka kule Kitui atuongeleshe, alafu tuongeleshwe na Salasya, alafu tuingie kwa principals.
Harambee! Hata huku ni one term. Mnasema one term huku? Sasa mimi sitafanya chochote leo. Mimi ndio naitwa Enoch Wambua na si huyu Enoch, lakini huyu pia anatosha pia. Mimi naitwa Enoch Wambua, senator wa kaunti ya Kitui na deputy minority leader katika bunge la Senate. Tumekuja hapa kuambatana na our principals kusema sisi mahali tumetoka, watu wetu wako locked